Kabla ya kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 6 Septemba mwaka 2020, ambao utakuwa ni msimu wa 2020 2021, ambao tayari TPLB imeweza kutangaza ratiba hiyo, ni kwamba kutakuwa na mchezo wa ufunguzi ya mangao ya jamii, ambayo kama kawaida pia nilishakujuza kuhusu taarifa hii, lakini kwa sasa ziko taarifa za maelezo zaidi kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Unataka kufahamu Simba anakutana na Namungo, ndio itakuwa ni mara ya tano ama sio ya nne kukutana kwa Simba na Namungo tangu 2018, na hivyo atakutana kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta pale mkoani Arusha, ambako kwa kiasi kikubwa utakuwa ni moja ya mchezo ambao utapigwa katika mwezi wa 8, na mara baada ya hapo sasa ligi itaanza rasmi tarehe 6 Septemba mwaka 2020. Karibu sana popote pale ulipo, ungana nami sasa moja kwa moja uweze kufahamu undani wa taarifa hii. Na kwa kiasi kikubwa TFF yenyewe imetangaza uratibu huu na imekuwa kuwaje pia mpaka wakaamua kuweza kufanya Simba ndio wanaokutana na Namungo, ama kwa nini Namungo ndio wanakutana na Simba katika ngao ya jamii? Utaratibu ni upi? Kanuni ni ipi? Moja kwa moja ninayo hapa kuweza kujuza, kisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu mojawapo ya taarifa hizi mbalimbali zinazoenda kuchukua nafasi Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, nipo Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Unaweza ukanicheck pale, alafu baada ya hapo tukapeana baadhi ya updates kibao, lakini pia kesho natufollow pia kwenye page yetu ya Dream Online TV. Ziko baadhi ya taarifa mbalimbali utaendelea kuzipata pale kwa weledi zaidi. Karibu sana. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia amethibitisha muda mfupi mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa fainali hivi juzi tu, nazungumzia fainali ya kombe la FA Simba dhidi ya Namungo kunako uwanja wa Nelson Mandela pale Rukwa Sumbawanga, ambako mchezo huu ulipigwa dakika 90, Simba wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika fainali hiyo, walioibuka mabingwa wapya wa kombe la FA mara baada pia ya kuweza kupambana ndani ya dakika 90, magoli yaliyofungwa na Luis Jose Miquissone pamoja na John Raphael Bocco. Na mnukuu hapa Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini kwetu Tanzania, na anasema tumepokea mapendekezo ya kamati ya mashindano ya kufanya tuzo za VPL tarehe 7 mwezi huu, lakini pia tumepokea na kuidhinisha mapendekezo ya kuchezwa kwa ngao ya jamii tarehe 29 mwezi wa 8 kule mkoani Arusha, ambako ilipendekezwa na tumelipitisha hilo, na itakuwa Simba na Namungo kutokana na kanuni zilivyo. Hao ni maneno ya Wallace Karia wakati akieleza kuhusiana na utaratibu na namna ambavyo mambo yamekuwa. Ufahamu wazi kwamba tuzo za VPL zitatolewa tarehe 7. Siku moja imesalia sasa kuelekea katika siku ya tarehe 7 ambako itatolewa tuzo hiyo, na mara baada ya hapo ni kwamba itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitatambua pia baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha juhudi, viongozi pamoja na waamuzi. Kwa kiasi kikubwa vipengele nilikutajia na ninaweza pia nikarejea kutajia kama wakati utaruhusu. Tuendelee na taarifa hii ambapo nitakufahamisha kwenye vipengele vilivyopo pia wanaogombea katika nafasi, lakini kwa haraka haraka ni kwamba kuna beki bora, kuna kiungo bora, kuna mshambuliaji bora kwa kiasi kikubwa, pia wako waamuzi wasaidizi bora, lakini pia waamuzi bora watakuwepo pia, makocha bora na vingine mbalimbali ambavyo wameingia watu watatu watatu kuweza kugombea na kuweza kumpata mmoja ambaye atatangazwa siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 8, ambako ndo ratiba rasmi inavyoelekeza na kuweza kufahamu. Baadhi ya maeneo pia tayari zimeshakwisha kutolewa ulimwenguni ikiwemo Italia, huko tayari wameshakwisha kutoa. Kwa hiyo hapa tutafuatia pia kuweza kuhakikisha tunakuwa sehemu ya tuzo hizo. Ngao ya jamii hukutanisha bingwa wa ligi kuu pamoja na bingwa wa Azam Sports Federation Cup, ambako Simba imetoa ubingwa wa mashindano yote hayo msimu huu na kufanya Namungo kupata nafasi hiyo mara baada ya kumaliza nafasi ya pili katika kombe la shirikisho. Mchezo huo pia utakuwa wa tano kwa timu hizo pia kukutana, ambako mchezo wa kwanza ilikuwa ni mwaka 2018 wakati Namungo ikizindua uwanja wake wa Majaliwa Stadium na kutoka suluhu michezo miwili ya ligi kuu, Simba ikishinda 3-2 katika mchezo wa kwanza waliokutana ama ambao walifanikiwa kuweza kukutana na Namungo. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani kwa kiasi kikubwa mchezo huo pia ulisababisha kuweza kutengeneza hiyo nafasi ambayo kwa kiasi kikubwa wekundu wa Msimbazi Simba wataikumbuka. Na kwa kiasi kikubwa mchezo wa pili ulikuwa walitoka suluhu kwenye mchezo wa marudiano kisha kukutana tena kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup ambako Simba alifanikiwa kushinda na kuibuka bingwa wa kombe hilo. Hii inakuwa ni moja ya utaratibu ambao kwa kiasi kikubwa umewezwa kuwepo kwa kanuni, na kanuni zenyewe pia ziko wazi kabisa zikieleza namna ambavyo ngao ya jamii inaweza ikachezwa na ambavyo hii imeweza kuamuliwa pia, kwa maana kwamba Paka Simba kuweza kukutana na Namungo ama Namungo kukutana tena na Simba katika ngao ya jamii. Nini ambacho kimesababisha? Ni kanuni ambazo awali pia niliweza kuzifafanua hapa ama kuziweka bayana kuhusiana na jinsi na namna ambavyo mambo yameweza kwenda na kuchukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo ya utaratibu huu mzima ambao umeendelea kuwa mkubwa zaidi. Kwa mujibu wa kanuni za TFF ambazo mashindano pia ya ligi, kanuni ile ya 7 kanuni ndogo ya 12 ambayo imebainisha kwamba endapo bingwa wa ligi kuu ndiye bingwa wa FA, basi mshindi wa pili kwenye mashindano ya FA atakwenda kuwakilisha kimataifa. Lakini kanuni ndogo ya 13 imeweka wazi kuwa mechi ya ufunguzi ya ligi kuu, kwa lugha nyingine ngao ya hisani ama ngao ya jamii, itachezwa baina ya vigogo wawili watakaowakilisha nchi kimataifa, kwa maana kwamba wanaowakilisha nchi kimataifa kwa sasa hivi ni Namungo pamoja na Simba, na hivyo nadhani itakuwa ni moja ya vitu ambavyo vitawapa nafasi na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wapo na wanafahamu utaratibu namna ambavyo umepatikana kwa mujibu pia wa kanuni hiyo ndogo ya 13 ambayo imewekwa ama imeweka wazi kuhusiana na swala hilo. Lakini hivyo basi msimu ujao wale ambao wamepata dhamana ya kushiriki mashindano ya kimataifa na kuwakilisha nchi watatumbuiza tena katika sherehe za ufunguzi wa ligi, kwa maana kwamba ngao ya jamii watakutana Simba dhidi ya Namungo. Ni fainali kama ngao ya jamii ama ni ngao ya jamii kama ngao ya jamii pekee? Tunasubiri kuweza kuona pia tarehe 29 mwezi huu ambako tafahamu kama Namungo atalipa kisasi mara baada ya kuweza kufungwa kunako fainali ya FA kwenye ngao ya jamii dhidi ya Simba, ambako pia Simba watamenyana tena na Namungo kwa mujibu wa kanuni tajwa hapo juu kama nilivyoweza kupita nayo. Kanuni ndogo ya 13 ndiyo inaelekeza kuhusiana na swala hilo. Lakini nukuu ya kanuni hiyo ndogo ya 13 inasema hivi: wawakilishi wa klabu bingwa na kombe la shirikisho ya CAF watacheza mchezo wa ufunguzi wa msimu wa ngao ya jamii. Kanuni hizo ndivyo ambavyo zinaendelea kuhukumu yale ambayo wengi walifikiri kwamba Simba wangeweza kukutana ama Yanga wangeweza kukutana na Simba katika ngao ya jamii, lakini haijawa hivyo ama sivyo ambavyo imekuwa, na nadhani ni moja ya utaratibu ambao kwa kiasi kikubwa pia unaendelea kuwa wa moto zaidi katika kujadiliana na kufahamu pia kuhusiana na kile ambacho kimesababisha mpaka haya kuweza kuwa katika mustakabali huu ambao nimekujuza hapa moja kwa moja. Naamini uko vizuri na uko salama zaidi mara baada ya kuipokea taarifa hiyo na kufahamu sasa utaratibu ukoje, nini kitakachochukua nafasi katika mustakabali huo mkubwa, na kwa kiasi kikubwa niko tayari kukujuza pia na kukufahamisha kuhusiana na hicho ambacho kitaendelea kuchukua nafasi katika taarifa hizi, lakini pia undani zaidi mara baada ya kuweza kufahamu kwamba Simba atakutana na Namungo, nini ambacho wewe binafsi unacho kama mchango. Lakini pia nimekujuza taarifa hiyo, una maoni gani kuhusiana na taarifa hiyo? Na kwa kiasi kikubwa ni moja ya ngao ya jamii pia ambayo itakuwa ni bora zaidi kutokana na timu zinazokutana, na ni mapema zaidi pia unaweza ukafikiri hivyo, lakini taarifa na ratiba pia zinatujuza kwamba ligi yenyewe inatarajia kuweza kuanza Septemba 6 na ni karibu sana, na ni ndio maana pia ngao ya jamii ilipangwa kuweza kuchezwa mapema, na kwa mujibu wa TPLB ni kwamba imeweza kutoa imetangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara itaanza Septemba 6, 2020, na wakati ligi kuu ikianza ama ligi kuu, wakati ligi kuu hapo ndio itakuwa inaanza, lakini kwa upande wa ligi daraja la pili yani FDL yenye inatarajiwa kuanza Oktoba 3, huku SDL kwa upande wa ligi daraja la pili itaanza Novemba 17, ambayo ndio utaratibu rasmi wa jinsi na namna ambavyo mambo yameendelea kuchukua. Lakini hata hivyo pia bodi hiyo imeweza kueleza kwamba ratiba hiyo pia inaweza kubadilika kutokana na kutangazwa kwa kalenda ya matukio ya FIFA, CAF pamoja na CECAFA. Lakini taarifa hiyo pia imeeleza kwamba Septemba 5 nadhani ndio ambayo itakuwa siku ya kuthibitisha usajili wa wachezaji ambao pingamizi zitafungwa siku hiyo hiyo, na yaani mapendekezo yote na kile ambacho kitakuwa labda kuna mtu amedhulumiwa anataka haki, na maana yake atapeleka mapendekezo hayo na yatapitiwa na kuweza kuona nani anahitaji haki, nani ambaye anastahili haki na kuweza kupewa haki kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria ambazo zinaongoza shirikisho la soka hapa nchini Tanzania pamoja na TPLB. Nazungumzia bodi ya ligi Tanzania. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba unaacha maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika. Nipitie baadhi ya maoni ya wadau wachache ambao wameendelea kuunganika na sisi pia katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuwajuza popote pale walipo. Huyu anaitwa Jeremia Daudi, asante sana kwa maoni yako.
Huyu mwingine anaitwa Babu Nihuka, ni miongoni mwa wadau ambao wameacha maoni yao kwenye taarifa zetu, lakini nitambue uwepo pia wa Ali Faki pamoja na Mahmud Mohamed. Nitambue uwepo pia wa Michael Kaunda miongoni mwa wadau wetu ambao wameacha maoni yao pia. Nitambue uwepo Agnes Joseph Nyange Ricardo, nitambue uwepo wake pia, pamoja na wachache wa mwisho naomaliza nao Yona Kikome, Yasin Panyongo na Herzon Mangula Mangula. Yasin, nimetambua uwepo wako pia kwa kiasi kikubwa. Agustino Mwamasinga pamoja na Mina Mlihana, Charles Msemembo pamoja na Victor Mawazo, Benson na Sheri, nimemaliza nao hivyo. Pia unaweza ukaungana na ukawa sehemu ya hawa ambao tumetambua uwepo wao kwa maoni yao walioweza kuyaacha kupitia taarifa zetu mbalimbali tunazoendelea kukupatia popote pale ulipo. Hakikisha pia una subscribe kama bado haujafanya hivyo, ili kuwa sehemu ya wale wanaozipokea na kuzipata taarifa hizi bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, natumia jina hilo hilo pia kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter. Unaweza ukanifuata pale, afu baada hapo ukawa sehemu ya familia hii kubwa. Lakini pia unaweza ukatutembelea na kutufollow kupitia Dream Online TV ili kupata updates kibao kupitia pale Instagram. Baada hapo utakuwa sehemu ya wale wanaopata updates kibao mapema zaidi tu kabla ya yoyote yule, kwa sababu ni za moto kweli kweli na unazipata. Na ukikumbuka kipindi hichi ni cha usajili na baadhi ya timu pia zinatangaza wachezaji wao kupitia mitandao ya kijamii, na sisi tunazifikisha taarifa hizo mapema zaidi popote pale ulipo. Lakini kiboko yao zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari nikwambie kongole na shukrani pia kwa kile ambacho umefanikiwa kuweza kukifanya, kwani umekuwa sehemu nzuri na salama ya wale ambao wameunganika na familia hii kubwa, wanaendelea kupata uhondo wa taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Wako baadhi ya wachezaji wanaotajwa pia kujiunga na timu tofauti tofauti ikiwemo Simba pamoja na Young Africans. Utaendelea kuwafahamu majina yao, lakini nani tayari ameshakwisha kusaini kwa upande wa klabu zote hizi, majina yote pia yanakujia moja kwa moja live kupitia hapa. Niambie uko wapi, wewe ni nani, lakini unasemaje pia kuhusiana na taarifa hii, maoni yako ni yapi?